Mambo vipi? Karibu tena mtazamaji wetu wa Bwigane TV. Ripoti zinasoma kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, na hii ni Bwigane TV. Taarifa kubwa kabisa kutoka dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii ni siku ambayo wana Simba, wana Lunyas, mnyama Simba atakuwepo ndani ya dimba hili akienda kuuwasha dhidi ya Esperance de Tunis, mchezo wa marudiano baada ya kucheza ugenini, sasa amekuja nyumbani. Nini Simba anakwenda kufanya katika mchezo huu wa leo akiwa dimba la nyumbani na huku mchezo ukiwa wa nne wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na akiwa hana hata alama moja? Pengine leo ni mchezo wa kujitetea kutokana na matokeo ambayo katika grupu lile wapinzani ambao wameyapata jana. Pengine yeye leo anakwenda kufanya nini hapo? Anakwenda kushinda alama tatu kuendelea kujitetea, pengine atashinda pia michezo mingine namna gani vipi? Dimba la nyumbani kwa Simba Sports Club limekuwa si rafiki sana. Tukitazama katika michuano mechi tatu za mwisho, Simba amekuwa hana matokeo mazuri. Matokeo mazuri kwao yalikuwa ni kutoa sare ambayo nikikumbuka mchezo ulikuwa dhidi ya Nsingizini, lakini pia mchezo wa kwanza ambao walicheza hapa walipoteza na kuachia alama hapa kwa Atletico Petro. Nini leo anakwenda kufanya? Tukimtazama Esperance tayari amejihakikishia na alama zake ambazo alama tatu alichukua katika dimba la nyumbani na kuwa na alama nne. Leo akishinda na alama saba, Simba akishinda na alama tatu. Je, katika grupu lile ili ufuzu alama tisa. Simba anaweza kushinda michezo yote kwenda kufikia zile alama tisa na kufuzu ama namna gani vipi? Mnyama Simba amefanya sajili mpya, tumeshuhudia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye matumaini makubwa wana Simba wengi macho yote kumtazama yeye. Nini anakwenda kufanya katika mchezo huu huku akiwa na kumbukumbu katika michezo ya nyuma vile ambavyo amekuwa akifanyia Simba Sports Club kuiokoa wakati na wakati mgumu sana. Pengine leo anakwenda kufanya nini? Lakini pia usajili mpya nyota kama Gueye ambaye mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara amewapa matumaini makubwa sana na kuwapatia goli la kwanza, ambapo wana Simba wamezidi kupata matumaini makubwa kuelekea mchezo wao huu wa klabu bingwa barani Afrika. Nini wana Simba wanakwenda kuonyesha katika dimba hili? Wachezaji wanakwenda na hali gani? Wanakwenda wakiwa na morali ya hali gani? Namna gani? Maneno yamekuwa mengi, wana Simba wakipiga kelele kuhusiana na uongozi, lakini pia wachezaji hawajitumi. Vile vile wamekuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba kuna tetesi wachezaji wanajivunja. Ni kweli? Pengine mchezo wa leo utakwenda kuamua nini Mpanzu anakwenda kuonyesha nini, Kibu Denis anakwenda kuonyesha. Lakini pia taarifa nzuri kabisa, wana Simba leo wanakwenda kushuhudia wale nyota wapya ambao wamesajiliwa, inasemekana kuwepo katika mchezo huu wa leo. Pengine italeta taswira nzuri kuelekea matokeo ambayo atakwenda kuyapata leo, lakini pia michezo ambayo imesalia mpaka sasa. Unaweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, Simba bado inajenga timu kwa namna gani? Vipi? Hawana kikosi cha kwanza mpaka sasa kutokana na usajili mpya ambao wameufanya. Mwalimu bado anatafuta kikosi chake cha kwanza. Amekuwa na wakati mgumu sana mwalimu Steve Barker kutokana na kile ambacho Simba amekuwa kikifanya mpaka sasa, hana first 11. Anakwenda kufanya nini? Kutafuta first 11, na huku timu ikiwa inahitaji matokeo ambayo ya ushindi tu na si kingine, ili aweze kujihakikishia zaidi kuelekea michezo inayosalia miwili. Sisi Bwigane TV tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile za kimichezo masaa 24 siku hii ya leo mpaka atakapokwenda kutamatika mchezo huo hapo baadaye. Nini kinakwenda kujiri? Je, atatoka nani ana furaha zaidi katika uwanja huu? Esperance de Tunis ambaye mgeni ama Simba Sports Club ambaye ni mwenyeji? Ni swala la muda. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.